Kocha mpya wa Simba Pablo Franco amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufanikiwa kuja nchini Tanzania. Hakuwahi kufika kabla, lakini anafurahi sana kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na klabu ya Simba Sport Club. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutana notification. Sasa Pablo wakati anazungumza na Talent Online TV amesisitiza kwamba katika mkataba wake wa miaka miwili ndani ya klabu hiyo kubwa Africa, Simba Sport Club, anategemea kufanya mambo makubwa na ametumia muda wake kujifunza mambo mengi sana ya Simba na anajua wapi pa kuanzia. Alisema jambo la kwanza ni kuhakikisha Simba inarejesha heshima yake na inakuwa imara kwenye mashindano yote matatu makubwa inayoshiriki kwa sasa, ikiwa ni ligi kuu bara, kombe la shirikisho na kombe la shirikisho Afrika, ambayo kila mmoja ameweka malengo yake. Nukuu, anasema tukichukua ubingwa wa ligi maana yake tutapata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, kwani hapo viongozi wamenieleza malengo yao ya muda mrefu katika mashindano haya. Wanatamani siku moja kuona wanafika mbali au kuchukua ubingwa kabisa. Tupo katika kombe la shirikisho Afrika, nitatengeneza umakini mkubwa wa wachezaji wangu kuhakikisha tunakwenda kupambana katika mechi hiyo ya mtoano, aliongezea kocha huyo wa zamani wa Getafe. Lakini pia alisema anafahamu atakutana na ushindani wa kutosha kutoka katika maeneo tofauti, lakini amejipanga kuona yanatimia kwa ushirikiano na wasaidizi wake. Anasema nitapata muda zaidi wa kuangalia wachezaji wote kwa pamoja, wakati wengine wapo katika timu za taifa, na badala ya hapo nitakuwa na kikosi imara. Anasema jana asubuhi Pablo alisimamia mazoezi ya kikosi cha Simba yaliyofanyika kwenye uwanja wa Isamuyo kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30 asubuhi. Za ndani kabisa ni kwamba Simba walipanga kumleta aliyekuwa kocha wa viungo wa Rayo Vallecano Mhispania aliyetambulika kwa jina moja la Miguel, ila wameweza kushindwana maslahi, ila wamefikia makubaliano na kocha mwingine wa viungo ambaye ni Mhispania pia, na atatua nchini muda wowote kuanzia sasa, wakati pia mambo yanaenda kuwa vizuri, basi Adel Zrane ambaye alipigwa chini, wakiangalia mambo yanakuwaje. Simba mechi ijayo wanakiwasha na Ruvu Shooting pale jijini Mwanza. Kwa hiyo hizo ndo taarifa zilizopo Msimbazi pale. Unaambiwa wanataka sasa kumleta kiungo kocha wa viungo ili kukiwasha zaidi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lakini pia Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.